Ni ngumu yani, sina cha kuelezea zaidi ya kusema bado nipo katika wakati mgumu. Tunailazimisha furaha lakini bado.
Ni kitu gani ambacho unataka kukisema ambacho ukifanya na Dida kwa upande wako kitabaki kama alama, itabaki kumbukumbu nzuri ambayo mliishi kwenye maisha lakini kwenye kazi pia?
Ni mwalimu ambaye amenifundisha kazi. Kwa hiyo nitamkumbuka na vitu vingi. Ni dada yangu, tulikuwa tunaishi nje ya kazi, tulikuwa tunaishi kama familia. Kwa hiyo nitamkumbuka na vitu vingi sana.
Na ni neno gani ambalo unataka kulisema wakati ukielekea kwenye dua, tusikucheleweshe Juma? Chochote unataka kusema kutokana na hii siku ya 40 ya Dida, unatamani kitokee hapa kwenye 40 ambacho kitakufariji, kitakufanya uwe na nguvu, lakini kukuweka strong muda wote ambao utakuwa umemkosa mpendo wako.
Niwaombe tu Watanzania tuzidi kumwombea dua kipenzi chetu, hiyo ndo kubwa na hiyo ndo chakula chake kwa sasa hivi. Dua na ibada, tuzidishe kumwombea, sadaka tumtolee, basi hakuna kingine zaidi ya hiyo.
Juma, nisikucheleweshe, mimi nikuruhusu uende kwenye dua.
Aya, shukrani.
Hapana, ndivyo ambavyo naona Juma Lokole akiwa anaingia hapa kwenye dua, na dua ndo tayari ishaanza, na kinachoendelea hapa ni hicho.
Dula.
Kama hivyo wanakutana na Kivurande, wanaelekezana jinsi ambavyo wanakwenda kati. Huyu ni mmoja kati ya watangazaji wa Wasafi ambaye alikuwa akishiriki naye kwa namna moja au nyingine. Marehemu Dida amewasili kwenye dua ambayo imeanza na yuko hapa. Yuko hapa akiwa amepokelewa na ndivyo wanavyoenda kuketi. Ngoja tuende tuone anaketi sehemu gani ili kila kitu kiweze kuwa bulbul hapa wakati Juma Lokole amefika. Watu ni wengi wamemiminika kama unavyoona, lakini nataka nikupitishe mpaka sehemu ambayo amekaa Adija Yusufu kwenye ile spika ya kule kabisa alipokaa Adija Yusuf, mwimbaji wa kundi la Jahazi Modern Taarab, naye amefika hapa, yuko kwenye dua hii ya 40 ya marehemu Dida. Tupite upande wa kulia mpaka kule kwenye spika kabisa kule tumuone Adija Yusufu. Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, Hadija Yusufu naye yuko hapa. Juma mwanamke mtu wa mwisho, mtu wa mwisho. Tazama mtazamaji wa Global TV, Hadija Yusufu naye yuko hapa kwa namna yake kwenye dua kama unavyomuona hapa ameketi
الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Hadija Yusufu, mwimbaji wa muziki wa taarabu, akiwepo hapa kwenye dua, ameshiriki kwa namna yake.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم.
Utagundua ni jinsi gani ambavyo watu wanaishi maisha yao.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Bado tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Bado tuko natazama watu mbalimbali wakiwa wamejitokeza.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Tazama jinsi ambavyo tunaendelea kukuletea matangazo moja kwa moja kupitia Global TV. Asante.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم.
Na shughuli zake za kila siku, lakini naamini wewe ni mtu ambaye una nafasi kubwa kwenye maisha ya Dida pia na maisha yako pia. Kwa kipindi hiki ambacho tulimpumzisha kwenye makazi yake ya milele mwezi, na nataka kufahamu umeweza kuishishije, kwa sababu inaonekana ni bado kama moyo wako una maumivu makubwa sana.
Unaishi tu kwa sababu anayetoa pumzi, anayetoa afya ni Mwenyezi Mungu. Na of course unaumia, lakini unamkumbuka pia Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo alomuumba na yeye ndo alomleta duniani na yeye ndio mwenye haki na kiumbe chake. Kwa hiyo sisi binadamu tunaumia kibinadamu, lakini unalia, unamkumbuka Mwenyezi Mungu, unamshukuru. Usifike tu katika kiwango cha kutaka kukufuru. Unalia kwa kiwango, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamuombea na mwenzio, kwa sababu aliko ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo anapopajua. Sisi kazi yetu ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi, amweke mahali pema yeye na wengine wote waliotangulia, na sisi tunabaki duniani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atustiri, na sisi atupe mwisho mwema kama mwenzetu ambavyo alivyopewa mwisho mwema. Tumemzika, Tunaendelea kumwombea, hakuna la zaidi. Anachokitaka Dida ni dua tu,
Ndani ya mwezi mmoja tumekuwa na misiba mitatu ya watu maarufu.
mengine yote
Na nataka kufahamu baada ya kupata hizi taarifa nyingine, tumempoteza Senga ambaye ni nani ndugu yetu Pembe ambaye ni mwigizaji, lakini pia dada yetu Grace Mapunda ambaye pia ni mwigizaji. Yaani ndani ya mwezi mmoja tumepoteza watu watatu muhimu sana kwenye tasnia zetu. Baada ya kuona hii misiba yote mfululizo hivi, binafsi nataka kufahamu moyo wako ulizungumza kitu gani au kitu gani?
kazi ya Mungu haina makosa. Huwezi kupingana na anachokitaka na anachokipanga. Yaani sisi ni viumbe wake na wote tutarejea kwake. Tunatofautiana muda, saa, lakini wote tutaondoka. Kwa hiyo anapoondoka mwenzio, we uliobaki duniani unaangalia uishije na wenzio. Binadamu sote tunajisahau, hata mimi naisemea nafsi yangu, tunajisahau. Binadamu ni watu ikipita leo tumelia, ikianza siku nyingine ya kesho tunadharau, tunasahau, kumradhi. Kwa hiyo tunaweza tunaishi kama vile hakuna kufa. Tukiona kifo, tukikipata kifo ambacho kinatugusa ndo tunasema okay, kumbe kufa kupo. Lakini tunapaswa kuishi kwa kuona kwamba mimi saa hizi nipo, pengine baada ya masaa mawili sintokuwepo tena duniani. Tuishi kwa wema, tupendane, tuthaminiane, tuhurumiane, tuishi kama binadamu. Mali, majina, mautajiri, yote, yani hakuna kitu, hakuna. Na ndio maana mtu anapokwenda, anapoondoka, anaondoka kama alivyo, vitu vyote anaviacha. Mungu atusaidie tupate amali njema, tumche Mwenyezi Mungu, tumwabudu, tuishi kwa wema, tufanyiane wema, tusameheane. Binadamu tunagombana, tunaumizana, lakini tukumbuke haya yote yana mwisho. Tuishi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hatujui huko mbele inakuwaje, lakini kwa vile tunapewa mafundisho kwamba tuishi kwa kuhurumiana, na sisi tumhurumie mwenzetu alotangulia na wengine wote kwa kuwaombea dua. Basi hakuna lingine.
Pole sana dada yangu. Nataka kufahamu vipi hali ya familia aliyoiacha Dida, kwa maana watoto wake, kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja na ambacho hatupo naye tena dada yetu kipenzi.
Familia ipo, familia ipo, tunawasiliana, tunaongea. Mtoto yupo shule, nadhani leo atakuwepo hapa kwa sababu ililazimika lazima awepo. Kwa hiyo maisha yanaendelea, hayawezi kusimama. Ndio Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia. Chochote kitakachotokea unapata simanzi, lakini life lazima iendelee.
Pole sana dada yangu Salma, sisi pia bwana tumwombee tu dada yetu apumzike salama huko aliko.
Hilo ndio kubwa, na sisi tuombeane sana. Dunia hii tunapita. Unajua, unaweza ukawa umefanya mengi huko, lakini baadaye unaona mbona hakuna faida, mbona maisha mafupi sana. Basi tukiona tu kwamba maisha ni mafupi na dakika yoyote mtu anaweza akaondoka, basi tuishi kwa wema.